FaaidaTV.
Na leo biidhnillah darsa yetu itakuwa na unwan faslun fi manhaji fahmi nususil wahyi. Faslun fi manhaji fahmi nususil wahyi. Leo tunazungumzia insha Allah manhaj iliyokuwa sahihi katika kufahamu nususul wahyi, dalili za wahyi, yani dalili za kitabu na sunna, bado katika masala haya ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatuja yasoma masala haya, kuna mukaddima ambao napenda nianze nao. Mukaddima huu ni kama mchanganuo wa darsa yetu ya leo kwa ujumla. Baada ya kuwa musannifu alkitabi rahimahullahu ta'ala Ibn Qudama al-Maqdisi, baada ya kuwa ametaja wujubul imani bi nususil asma'i was sifati ala ma ja'at fi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Katika mlango uliotangulia tumejifunza dalili, tumejifunza ulazima na uwajib wa kuamini dalili zilizokuja katika kitabu na sunna kuhusiana na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa yetu ya leo, arada almuallifu an yadhkura madhhab as-salaf wa namadij min aqwalihim fi hadha al-maqam. Tunajifunza leo baadhi ya maneno ya salaf wema waliotangulia, na tutafahamu madhehebu yao, mapito yao katika mlango huu wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darsa yetu ya leo ni nukuu za maneno ya salafu salih ridwanullahi alaihim fi babi al-asma'i was sifat. Kwa mujibu wa kitabu tunachosoma katika masala haya, al-musannif rahimahullahu ta'ala dhakara kalaman lil-Imam Ahmad rahimahullah. Ameanza kutaja maneno ya Imam Ahmad ambayo ndiyo matni tutakayosoma leo. Kisha akataja maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na kisha akanukuu maneno ya al-Imam, maneno ya sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa arda. Kisha akanukuu maneno ya Amiri al-Mu'minin al-Khalifatu ar-Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, na kisha akanukuu maneno ya Imam al-Auza'i, imamu ahli sunnati wal jamaa fi zamanihi. Na yote haya yatakuja, hizi nukuu tutakuja kuzitaja leo. Tutasoma nukuu moja tu katika maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala kuhusiana na msimamo wa wema waliotangulia katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walipitaje? Wao walielewaje? Alafu ufahamu wao ndio sisi tunatakiwa kushikamana nao, hasa katika mlango huu wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni utangulizi muhimu. Kwa hiyo leo tunachosoma au darsa yetu ya leo imejikita ni nukuu ya maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal katika mlango huu wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na darsa zitakazokuja pia zitakuwa ni nukuu za hawa salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Tuone wao walipita vipi na walielewa vipi katika huu mlango wa majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Sasa tutaisoma matni alafu tutapata ufafanuzi.
Faslun fi manhaji fahmi nusus alwahy. Qala almusannif rahimahullah: kalamu al-imam Ahmad ibn Hanbal fi as-sifati. Qala al-imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala fi qawli an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yanzilu ila sama'i ad-dunya, au inna Allaha yura fil qiyamati, wama ashbaha hadhihi al-ahadith nu'minu biha wa nusaddiqu biha bila kayfa wala ma'na wala naruddu shay'an minha, wa na'lamu anna ma jaa bihi ar-rasulu haqqun wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nasifu Allaha biakthara mimma wasafa bihi nafsahu bila haddin wala ghayatin, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa naqulu kama qala wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsahu la nata'adda dhalik wala yablughuhu wasfu alwasifin. Nu'minu bilqur'ani kullihi muhkamihi wa mutashabihihi wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi lishana'atin shunni'at wala nata'adda alqur'ana wal haditha wala na'lamu kayfa kunha dhalik illa bitasdiqi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa tathbiti al-Qur'an. Tayib, tusikilize kwa makini matni hii au maneno haya. Maneno haya ni katika atharu salaf, ni katika athar za wema waliotangulia katika mlango huu wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa iliyotangulia tumeeleza mengi na msimamo wa Muislamu mu'min inatakiwa uwe vipi katika mlango huu. Darsa ya leo na inayokuja na pengine inayokuja ni kama kukazia maarifa kwa kutazama msimamo wa wema waliotangulia katika mlango huu, wao walielewa vipi kuhusiana na sifa za Allah tabaraka wa taala na majina ya Allah tabaraka wa taala. Nukuu ambayo mtunzi wa kitabu hiki Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu taala ameanza nayo ni maneno ya Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullahu taala. Imam Ahmad Ibn Hanbal anatajwa na wanawazuoni wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, wanamuita kuwa ni imamu ahli sunna, anaitwa imamu ahli sunnati wal jamaa. Imam Ahmad ibn Hanbal ni mmoja katika aimmatul arba'a, ni mmoja katika wale maimamu wanne. Amepata lakabu ya kuitwa imamu ahli sunnati wal jamaa hasa hasa pale alipothibiti na kuwa imara katika fitna iliyozuka wakati wa zama zake. Zama za Imam Ahmad bin Hanbal ilizuka fitna kubwa katika masala ya aqida, ikawakumba iliyowakumba, wakaumizwa walioumizwa, wakauawa waliouawa katika zama hizo, na yeye akathibiti akawa imara, Na hatimaye aqida hii ikanusurika. Allah akainusuru aqida hii kupitia yeye. Ipi? Ulipita mtihani wa mtawala wa zama hizo, kwa sababu alikuwa karibu sana na mubtadi'a, waliingiza fikra ya khalqul Qur'an, kuwaaminisha watu kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ukamsibu mtihani huu, lakini akawa na subra na akathibiti mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yeye akainusuru akida hii. Yanaweza kuwa maneno haya ni mageni au mtu asielewe uzito wa maneno yenyewe haya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sisi kama Waislamu tunaamini Qur'ani ni kitabu cha Allah, na hivyo akida sahihi kwamba Qur'ani kalamullahi ghaira makhluqi, Qur'ani ni maneno ya Allah aliyazungumza Allah tabaraka wa taala, akamwambia Jibril na Jibril akashuka nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na itakuja mlango maalum hasa kuizungumzia Qur'an, lakini kwa mukhtasari. Sasa wakati wa Imam Ahmad ilianzishwa fikra na akida kwamba Qur'ani ni kiumbe. Akida hii ikataka kupandikizwa kwa kusimamiwa na utawala uliokuwepo wakati huo. Wanawazuoni wa zama hizo waliopingana na fikra hii walikutana na mitihani mizito, wako waliouawa, wako waliofungwa wakafia jela. Miongoni mwa hao ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Wako ambao walibadilika kimsimamo kwa sababu ya madhila yaliyokuwepo, mpaka Imam Ahmad ibn Hanbal akateswa sana, mpaka baadhi wanajaribu kumwambia kwamba basi kwa kuwa wewe unaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, katika mlango wa kujinusuru sema wanapotaka. Lakini alikuwa na maneno yake mashuhuri kwamba ikiwa nitanyamaza mimi na fulani akanyamaza na fulani akanyamaza, haki itajulikana vipi? Kwa hiyo akathibiti, fasamada sumuda aljibal, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru na akainusuru aqida hii. Na fikra hii ya kwamba Qur'ani ni kiumbe, imeumbwa na sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitakidi fikra hii liko kote, wanaitwa al-Jahmiya na kadhalika al-Mu'tazila. Wao walitumia nguvu ya dola kutaka kuieneza aqida hii, lakini al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala akawa amethibiti na kuitetea aqida hii sahihi ya kwamba Qur'an ni maneno ya Allah wala sio kiumbe. Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, ambaye ndio tunasoma kitabu chake hiki Lum'atul I'tiqad, wakati alipoamua kunukuu maneno ya wema waliotangulia kuhusiana na itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika masala ya sifa na majina ya Allah, ameanza na nukuu ya maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Akasema, kalamu al-Imam Ahmad, maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal fi sifati, amesema nini kuhusiana na sifa za Allah? Qala al-Imam Abu Abdullah, amesema al-Imam Abu Abdullah ambaye ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah, fi qawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanataja sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yanzilu ila samai dunya. Maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ukirejea chini hapo katika Hamish, ni hadithi hii imethibiti katika Sahihu al-Bukhari. Hapo chini kuna maneno madogo madogo imetajwa, rejea. Unaweza ukayaona maneno haya Inna Allaha yanzilu ila samai dunya. Sio mpaka hapo, ni maneno yametajwa kwa urefu, isipokuwa amenukuu kipande katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika Allah yanzilu, anateremka au anashuka, ila samai dunia, mpaka kwenye mbingu ya dunia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari katika kitabu chake kuna mlango kitabu Da'awat, ameitaja hadithi hii, ni hadithi namba 5962. Ukirejea katika Bukhari utaikuta. Lakini vile vile Imam Muslim ameitaja hadithi hii katika Salatul Musafirina wa Qasriha, wakati alipokuwa anazungumzia masala ya namna ya swala ya wasafiri na namna ya kuipunguza, amefika pahala akaitaja hadithi hii, akaitaja ni hadithi namba 1758. Kadhalika Imam Tirmidhi ameitaja, kadhalika Abu Daud, Ibn Majah na Imam Ahmad naye ameitaja, na Imam Ad-Darimi. Wengi katika wanawazuoni wa hadithi wameitaja hadithi hii ni hadithi sahihi ambayo inathibitisha sifa katika sifa za Allah kwamba Allah huwa anateremka katika mbingu ya dunia. Sasa hadithi kama hii na hadithi mfano wa hizi ni hadithi zinazozungumzia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali ya kawaida ukitumia akili pasina kurejea katika dalili za kitabu na sunna, utapata maswali ya kujiuliza. Anateremka, kwa hiyo anatoka kwenye arshi. Je, huwa anaiacha arshi? Akiteremka anateremkaje? Anapokuja katika mbingu ya dunia inakuwaje? Utajiuliza maswali mengi. Hadithi katika mwendelezo wake kwamba Allah ana utaratibu huo kila siku inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, Allah huteremka ila samai dunia, katika mbingu ya dunia, alafu akawa anaita au anasema, nani mwenye maombi yake nimuitikie, nani mwenye shida zake nimtatulie. Hadithi sahihi. Sasa tukirudi katika ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu haya ni masala yenye utata, ndivyo sivyo? Sasa ili tuelewe, Mtume kathibitisha kwamba Allah hufanya hivyo, lakini kwa namna gani Mtume hakutueleza. Ile kaifiyatun nuzul, namna ya uteremkaji wake Mtume hakutueleza, lakini amethibitisha kwamba Allah hushuka au huteremka ila samai. Inna Allaha yanzilu, hakika Allah huteremka ila samai dunia, mpaka katika mbingu ya dunia. Au hadithi kama hii, inna Allaha yura fil qiyamati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yura, ataonekana siku ya kiyama. Waumini watamuona ayanan, kwa macho yao kumuona Allah tabaraka wa taala. Maneno kama haya au hadithi kama hii imethibitishwa, au maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha maneno ya Allah. Kwa hiyo kule kuonekana ni moja katika sifa zake kwamba Allah ataonekana, waumini watamuona, na Qur'ani imethibitisha hivyo katika surati Al-Qiyama aya ya 22 mpaka 23. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, na aya nyingine nyingi tu katika Qur'ani ambazo zinathibitisha kwamba Allah ataonekana. Lakini wako baadhi ya Waislamu wana akida ya kwamba Allah hataonekana. Sasa akida hii sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu inapingana na dalili sahihi zilizothibiti. Sasa swali labda la kujiuliza, wao wanakataa vipi? Wanakataa kwamba Allah hataonekana kwa kuielewa tofauti au kuifasiri tofauti Qur'ani pasina kurejea katika uelewa wa salafu saleh. Hawa wanaokataa kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanastadili na maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala alipomjibu Nabiiullah Musa Pale alipoomba kumuona Allah tabaraka wa taala katika ile miqati, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Allah alipomwita Musa katika ile mauid, lile agano, akaenda Musa katika agano lake na Allah tabaraka wa taala. Musa akamuomba Allah, anamwambia Rabbi arini anzur ilaika, e Mola wangu, e Bwana wangu, nionyeshe nikuone. Alikuwa anazungumza na Allah pasina kumuona, nionyeshe nikuone. Allah alimjibu akasema lan tarani, hautoniona, walakin unzur ila aljabal, lakini tazama pale juu ya jabali, fa in istaqarra makanahu, kama litabakia hivyo lilivyo, fasawfa tarani, basi bila shaka utaniona. Wanawachuoni wanasema Allah alitaka kumridhisha tu mtume wake, hakutaka kumkatalia pasina kumuonyesha kwamba haiwezekani. Allah anaendelea kusema falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Alipokusudia Allah kujitokeza juu ya jabali, lile jabali likapasuka pasuka, na Musa naye kushuhudia lile tukio la ajabu, naye akaanguka akazimia. Habari zake ni ndefu, lakini ashahidi ni kwamba aya hii wanaitumia kama hujja wanaokataa kwamba Allah haonekani duniani mpaka siku ya kiyama hataonekana, kwa sababu neno lan katika lugha ya Kiarabu, harfu lan inakataa sasa hivi na baadaye. Lan tarani, hutoniona hivi sasa na hata baadaye hutoniona. Kwa hiyo wanasema hii ni hujja kwamba Allah haonekani hapa duniani wala akhera, lakini ufahamu huu sio sahihi. Ndipo hapo tunaporudi tukasema, tunapokutana na aya kama hizi ambazo tunapata shida katika kuzielewa, ufumbuzi ni nini? Tujiulize, kwani mtume alielewaje? Kwani maswahaba walielewaje? Tunajuaje? Tunarudi katika athar, tunarudi katika tafasiri. Kwa mfano, miongoni mwa tafsiri zilizokuwa nzuri sana za Qur'an, tafsir bil ma'thur, at-tafsiru bil ma'thur, na miongoni mwa tafsiri hizo ni tafsiri ya Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala, kwa sababu anakutajia mfano, anaisoma, anaiandika aya au anaitaja aya, kisha anasema aya hii mafuhumu yake ni hivi, kisha anakutajia silsila ya wale waliofasiri kama alivyofasiri yeye katika wema waliotangulia. Kwa hiyo aya kama hizi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema fi qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ya mtume, inna Allaha yanzilu ila samai dunya, Allah huteremka katika mbingu ya dunia, au inna Allaha yura fil qiyama, kwamba Allah ataonekana siku ya kiyama. Wama ashbaha hadhihi al-ahadith, na mfano wa hadithi kama hizi ziko nyingi. Wama ashbaha, na zile zinazofanana, hadhihi al-ahadith, na hadithi kama hizi ziko nyingi, yani zinazozungumzia sifa za Allah. Nini msimamo wetu sisi? Nu'minu biha, tunaziamini. Nu'minu biha, tunaziamini dalili hizi. Wanusaddiqu biha, na tunazisadikisha bila kaif. Hapa ndipo tofauti, bila kaif wala maana. Tunazisadikisha bila kaif, yani la nabhathu anil kaifiyya, hatutafuti, hatujishughulishi kutafuta ni namna gani. Tumeambiwa Allah anateremka, usipate tabu, anateremkaje? Sawa. Kwa nini? Kwa sababu utafanya takyif. Nu'minu bihadhihi sifati bila takyif, bila kuzitafutia kaifa yanzilu rabbuna, kaifa yanzilu, la, bila kaif.
Ay la nabhathu an kayfiyatiha, hatutafuti namna yake. Fayuqalu, panasemwa yanzilu ila samai dunya, kaifa yanzil? La, alkayfia la ya'lamuha illa Allah tabaraka wa taala. Ile namna ya uteremkaji wake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuamini kwa kuwa ni hadithi sahihi, imethibiti, ikitaja sifa katika sifa zake, tunaiamini sifa ile pasina kuuliza namna yake. Hadithi hii pia imetaja kwamba Allah anateremka hina yabqa thuluthul layli al-akhir, wakati inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Mtu anaweza pia akajipa tabu kwa wale wanaoshughulisha akili zao wakaziweka mahala pa dalili. Ni makosa kuitanguliza akili juu ya dalili sahihi iliyothibiti. Hapa kuna swali lingine tunaweza kujiuliza, kama kweli anashuka theluthi ya usiku, mbona usiku unatofautiana? Sasa ni usiku upi? Manake ukiliangalia tufe letu la dunia, kuna watu wengine ni usiku, wengine ni mchana. Sasa anashuka usiku upi? Utajiuliza maswali kama hayo, utapata tabu. Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndio anayejua namna yake. Fahuwa alqadiru an yanzila kaifa yasha wa in kana takhtalifu alaqalim fi thuluth al-layl, hata kama nyakati zinatofautiana, maadamu ni hadithu thabitu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, tunasema Allah tabaraka wa taala anashuka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kaif. Yani tunayathibitisha maneno haya pasina kuyatafutia kaifia wala maana wala kuzitafutia sifa hizi maana. Lakini hapa naomba nikazie ili muelewe vizuri. Ukisema tunazithibitisha sifa kama zilivyokuja bila kuzitafutia namna yake, kwamba kaifa yanzil, kaifa yura, alafu wala maana. Nini makusudio ya Imam Ahmad katika maneno yake haya wala maana? Kwamba tunazithibitisha pasina kuzitafutia namna wala kuzitafutia maana. Ukiacha maneno haya kama yalivyo, maana yake unaingia katika hatari nyingine, ila tafwid. Wa tafwid ni makosa. Tafwid maana yake yani tusijishughulishe na kutafuta maana, hata yale mambo ambayo maana yake yanajulikana tunasema Allahu a'lam, pia ni makosa. At-tafwid, yako mambo yanajulikana maana yake. Kwa hiyo aliposema tunazithibitisha bila kuzitafutia kaifa wala maana, ai almaana alladhi yuriduhu ahlu dhalali wat-ta'wil, hatutafuti maana nyingine ambayo wanaikusudia ahlu dhalal, watu waliopotea, wat-ta'wil, na watu wanaozifasiri dalili kwa tafsiri isiyokuwa yake. Na tulizungumza haya, labda nikukumbusheni. Kwa mfano, tunapotajiwa katika Qur'an anna lillahi tabaraka wa ta'ala yadu, kwamba Allah ana mkono, tunathibitisha, lakini yadun taliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sasa at-ta'wil, ile tafsiri isiyokuwa sahihi ni kufasiri al-yadu bimaana al-quwwa, kwamba hapa mkono umetajwa tu mkono, lakini umekusudiwa nguvu. Hii ni ta'wil batil. Kadhalika hii sifatul maji, pale aliposema inna Allaha yanzilu, au ile aya ya Allah tabarak wa taala wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Ukirudi katika baadhi ya tafasiri zenye taawili ambayo ni mbaya, utakuta kwamba wajaa rabbuka ay wajaa amru rabbika, na haya maneno ni batil, sio sawa. Wajaa rabbuka, atakuja Mola wako. Imesema hivi, jaa rabbuka, atakuja Mola wako. Wal malaku saffan saffa, na malaika nao watakuja wakiwa wamepanga safu. Sasa kwa kuwa unakataa sifatul maji, utasema wajaa amru rabbika. Hii amri inatoka wapi? Kwamba itakuja amri ya Mola wako. Je, hivi ndivyo walivyoelewa wema waliotangulia?
Ukirudi katika tafsiri ya Salafu Salih, at-tafsiru lil ma'thur, utakuta hii ni ta'wil batil. Kwa hiyo maana hizi au pia hii sifa ya kuteremka yanzilu rabbuna, ai wengine wanasema yanzilu amruhu, inateremka amri yake, sio sawa. Hapa anachotaka kuthibitisha Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kwamba sifa hizi tunazithibitisha kama zilivyokuja bila kaif, yani bila kuzitafutia kaifia wala maana wala kuzitafutia maana mengine asiyo yakusudia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala au aliyokuwa hakuyakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala naruddu shay'an minha, yani na wala hatukikatai chochote katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Wa na'lam, na tunaamini, tunajua na kuamini, anna ma jaa bihi ar-rasulu haqqun, kwamba chochote alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi na sheria ni haki tupu. Wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wala hatupingani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio aqida sahihi ya Uislamu. Wala nasifu Allah, na wala hatumsifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsahu, zaidi ya vile alivyojisifu mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Nahnu fi babi al-asma'i was-sifat nattabi'u wala nabtadi'. Katika mlango wa majina na sifa za Allah tunafuata wala hatuzui. Vipi tunafuata? Tunaangalia Mtume kasemaje, maswahaba walimuelewaje, na sisi tunafuata. Kwa hiyo hatuwezi tukamtengenezea Allah tabaraka wa taala sifa asizojisifu naye mwenyewe. Kwa nini? Turudi katika hali ya kawaida. Mimi naomba niwaulize, unaweza ukisifia kitu usichokijua? Inawezekana? Kama kuna mtu anasema inawezekana, anyoshe mkono na atupe mfano. Kitu usichokijua, hujawahi kukiona wala ukijui, alafu ukaambiwa hebu kisifie kikoje. Inawezekana? Sasa kama haiwezekani katika viumbe, walillahi almathalul a'la, Allah hatujamuona kwa dhati yake, ndivyo sivyo? Tunaweza kumtengenezea sifa kwamba yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba katika mlango wa sifa za Allah sisi tunasimama pale tu aliposimama yeye. Kile alichotuambia kuhusu yeye kwamba yuko hivi, yuko hivi, anafanya hivi, na sisi tunasimama hapo. Au alichotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kajua wapi? Kwa sababu yeye maneno yake ni wahyi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hii ndiyo maana ya kwamba tunatakiwa katika babu al-asma'i wa sifat naqifu haithu waqafa an-nas, tusimame pale ziliposimama dalili. Alichosema Mtume katika kumsifu Allah ndipo hapo na sisi tunapoishia. La ama kumtengenezea sifa zisizokuwa sifa zake, jambo hili ni ukosefu wa adabu kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani pameeleweka hapo. Ndipo pale aliposema wala nasifu Allah, wala sisi hatumsifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsahu, zaidi ya vile alivyojisifu mwenyewe nafsi yake, bila haddi, hatumwekei mipaka, wala ghayatin, wala hatumwekei ukomo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na aya hii laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ulama rahimahumullah wanasema ni qaida muhim fi babi al-asma'i was-sifat, kwa sababu imeleta ithbat na nafi. Laisa kamithlihi shay'un haythu nafa al-mumathala, hafanani na chochote. Kwa hiyo usijishughulishe kumtafutia kaifia, kwa sababu yeye kashasema hakuna chochote mfano wake. Kwa hiyo ukisema na mkono alafu ukaanza kama au itakuwa kama, maana yake unaenda kinyume na aya. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote mfano wake. Alafu imekuja na ithbat, wa huwa as-sami'ul basir, amethibitisha kwamba anazo sifa. Katika jumla ya sifa zake anasikia, anaona. Usipate tabu, anasikia vipi, anaona vipi. Kwa hiyo ukielewa aya hii vizuri, ukazielewa kawaid na misingi walioiweka wanawazuoni, Utapita vizuri sana katika babu la asma'i wa sifati, na wala hutopata tabu kuthibitisha yale ambayo Qur'ani imethibitisha, kadhalika kuthibitisha yale ambayo sunna za Mtume sahihi zimeyathibitisha. Wanakulu kama qala, na sisi katika mlango wa majina na sifa za Allah nakulu kama qala, tunasema kama vile alivyosema Allah. Wanasifuhu, na tunamsifu Allah bima wasafa bihi nafsahu, kwa zile sifa alizojisifu nazo mwenyewe nafsi yake. La nataadda dhalika, hatuvuki hapo. La nataadda dhalika, hatuchupi wala hatuvuki hapo. Wala yablughuhu wasful wasifina, wala haziwezi kumfikia sifa za wenye kusifu. Yani kadri utakavyojitahidi kumsifu Allah, hauwezi kumsifu kama au zaidi ya vile alivyojisifu mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ishia pale alipoishia. Nu'minu bil Qur'ani kulli. Haya ni maneno ya Imam Ahmad katika mlango wa majina na sifa za Allah, na huu ndio msimamo wa wema waliotangulia, na mbele tutakuja kuona akwali za aima na baadhi ya masahaba wa Mtume sallam, ili uwe na uhakika kwamba ukishika hapo umeshika mashiko yaliyokuwa sahihi. Akasema nu'minu bil Qur'ani kulli, tunaamini Qur'ani yote, muhkamihi wa mutashabihi. Aya ambazo zimekuja ni muhkam, yani matadaha maanahu, zile ambazo maana yake yako wazi tunaziamini. Wa mutashabahihi, na zile ambazo ashkala maanahu, maana yake ina uzito au ina utata. Naruddu almutashabihi ila almuhkam fayatadhihu almaana. Njia sahihi, usishikamane na mutashabihati peke yake, utakuwa katika kundi lile ambalo Allah alitaja kwa ubaya pale aliposema wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashaba, wale ambao kuna kupinda katika nyoyo zao hushikamana na mutashaba wakaacha muhkamati. Ama wale ambao wako sawasawa, yaruduna almuhkamat mutashabihati ila almuhkamat fayattadhihu almaana, zile ambazo ni mutashabih wanazifasiri kupitia muhkamati na maana inaeleweka, na zile ambazo wameshindwa kuzielewa yaruduna ilmahu ila Allah ma'al imani bilafdhihi, tunaamini lafzi yake, maana kama hatukuelewa tunaikabidhi maana hiyo kwa Allah jalla wa ala. Tunaenda sambamba. Wala nuzilu anhu sifatan, na wala hatumuondoshei Allah sifa hata moja katika sifa zake. Sifatan min sifatihi, sifa yoyote katika sifa zake hatuiondoshi kwa Allah. Lishanaatin shuniat, eti kwa sababu ya ubaya ambao umetajwa pengine. Na hapa nitakuja kufafanua baada ya kusikiliza adhana kwamba yani wako baadhi ya watu hupata tabu kwa sababu ya kubezwa na ahlul bid'ah, kwamba kwa mfano yapo majina huwatatiza watu, na watu wengi sana wameshindwa kuelewa haki kwa sababu tu ya kuwasikiliza watu au kuyasikiliza maneno ya watu wa bid'a, maneno ya watu wanaopinga haki. Na toba hii ni tabia na ndio utaratibu wa watu wa batil, kuwapa majina mabaya watu wa haki, lengo kuwafanya waiache haki au waichukie haki. Kwa hiyo Imam Ahmad bin Hanbal anasema hatumuondoshei Allah sifa katika sifa zake ambazo zimethibiti eti kwa sababu tu ya kusemwa ubaya na watu wanao wasema watu wa haki kwa ubaya. Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, na wala hatumuondoshei Allah subhanahu wa ta'ala sifa katika jumla ya sifa zake. Lishanaatin shuniat, kwa sababu ya kutajwa vibaya au kwa sababu ya ubaya wote utakaotajwa. Ai nahnu nuthbitu ma wasafa Allah bihi nafsa, sisi tunathibitisha yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nayo mwenyewe katika nafsi yake. Walau shannaa alaina almu'attila, hata wale watu wanaozikataa sifa za Allah wakitutaja kwa ubaya, hilo halitotufanya tuache kuzithibitisha sifa za Allah.
Kwa mfano, watu wanaozikataa ahlu ta'til alladhina yu'attiluna sifat, wanaozikataa sifa, wanazikataa kwa nini? Bihujjati annahum law athbatu sifat, kwa hujja kwamba kama watazithibitisha sifa maana yake itapelekea kumshabihisha Allah na viumbe wake, na haya ni mafuhumu batil. Kwa hiyo nadhani baadhi yenu mmewahi kusikia tukitaja sifa kama hizi zilizokuja katika Qur'an kwamba Allah anao mkono, Allah anasikia, Allah anaona, Allah anateremka katika mbingu ya dunia kwa mujibu wa dalili zilizokuja. Ahlu ta'til wanasema antum mushabbiha, antum mujassima, ila akhir kalam. Wale wenye kuthibitisha sifa za Allah wanaitwa mushabbiha, yani yushabbihuna Allah bi khalqihi, kwamba nyinyi mnamshabihisha Allah na viumbe wake. Haya maneno yakisemwa hivi yana adabu kidogo. Sikiliza yasiyokuwa na adabu, kwamba wanayobezwa nayo ahlu tauhid alladhina yuthbituna sifat kama jaat, kwamba nyinyi Mungu wenu ana macho, Mungu wenu ana masikio, Mungu wenu anashuka, Mungu wenu kadha. Maneno ya kejeli yani. Lakini nyinyi mnazielewaje aya hizi? Ndio hapo zinapofanyiwa taawili kwa lengo kwamba tusalimike na kumshabihisha Allah. Kumbe kwa kuacha kupita katika uelewa na ufahamu wa wema waliotangulia, wanatumbukia katika jambo ambalo ni baya zaidi kuliko hilo walilolikimbia. Tulieleza katika darasa iliyopita, nafikiri kama darasa mbili zimepita huko nyuma, kwamba an-nafyu al-mahdh laisa sifa, yani kule kukataa tu bila kuthibitisha sio kumsifu mtu. Nafikiri mnakumbuka maneno haya. Akasema kwa mfano mtu akitaka kusifu akwambia wewe sio mwenda wazimu, wewe sio punguani, wewe sio mwehu, wewe sio kadha, sio sio sio. Huwezi kufurahia kwamba anakusifu. Lakini sifa za kweli ni zile za kuthibitisha, sio kukataa. Wewe kadha, wewe kadha, wewe, hizo ndio sifa. Sasa ukikataa kuthibitisha sifa kwa Allah, maana yake unamsifu na kinyume. Na kuthibitisha uwepo wa kitu kisichokuwa na sifa bado pia ni utovu wa adabu. Sasa ahlu dalal yasifuna ahla at-tauhid wal ithbat, yasifunahum bi annahum mujassima wa yasifuna bi annahum mushabbiha. Watu ahlu dalal waliopotea katika mlango wa sifa na majina ya Allah, yasifuna ahla tauhid, wanawasifu watu wanaompwekesha Allah kwa kuthibitisha yale ambayo Allah ameyathibitisha, huwasifu kwamba ni mujassima, ai kawanu jisman lillah. Mujassima maana yake ni kwamba wao wanamtengenezea Allah kiwiliwili. Maana ukisema ana macho, sasa akili yake finyu inamtuma kwamba haya macho yako kwenye kichwa, anasikia, kwa hiyo masikio yako kwenye kichwa, amekaa juu ya arshi, kwa hiyo amekaa kama anavyokaa mtu. Kwa hiyo tayari kwa ufinyu wa uelewa na mtu kuacha kupita mapito sahihi, amepata picha ya kiumbe tayari. Lakini kwani masikio au kwani kusikia, ili mtu asikie lazima awe na masikio mawili? Ili usikivu uwepo, ili sifa ya kusikia iwepo, lazima kuwe na masikio mawili? Jawabu ni hapana. Kwa nini ni hapana? Rejea tu katika viumbe wa Allah aliowaumba, kwani viumbe wote, nenda kwenye wanyama, ndege, wadudu, wote wana masikio mawili kama mwanadamu. Lakini Allah ameviumba viumbe vyake, kinasikia, kinaona. Tayib, macho, ili aone mtu lazima, ili kiumbe kione lazima kuwe na macho mawili? Hapana. Allah tabaraka wa taala ana uumbaji wake. Sasa ikiwa kuna tofauti katika vile alivyoviumba, vipi yeye muumba afanane na viumbe wake? Kwa hiyo sisi tunathibitisha sifa, ama namna yake hatujui. Hii ndiyo kanuni ya msingi. Kwa hiyo aliposema Imam Ahmad Wala nuzilu anhu sifatan min sifati, wala tumuondoshei Allah sifa katika sifa zake zilizothibiti, lishana'ati shuni'ati, kwa ubaya wowote ambao umetengenezwa, aidha wa kutajwa vibaya, wa kutukanwa, wa kubezwa, kana kwamba anasema hilo halitotufanya tuache kuthibitisha iliyothibiti kwa Allah Jalla wa Ala. Kisha akasema wala nataadda alquran, na wala hatuivuki Quran wal hadith, na hadithi sahihi. Wala na'lamu kaifa kunha dhalika, wala sisi hatujui namna ya hizo sifa zilivyo, illa bitasdiqi rasuli sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kwa kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tathbiti alquran, na kwa kuithibitisha alquranul karim vile ilivyosema. Kwa hiyo tunasimama pale iliposimama Quran na tunasimama pale aliposimama mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake la na'rifu al-kayfiyya, sisi hatujui namna, nahnu na'rifu al-ma'na, tunafahamu maana kwamba anasikia, tunaelewa maana ya kusikia, anaona, tunaelewa maana ya kuona, wanuthbitu, kwa hiyo tunaithibitisha, lakin la na'rifu kayfiyata al-asma'i was-sifat, lakini namna ya majina yalivyo na namna ya sifa zilivyo sisi hatujui. Na huu ndio msimamo wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, na ilikuwa nimetangulia kuitaja athari hii. Imam Malik rahimahullahu ta'ala qala li rajulin, alisema kumwambia mtu ambaye alikuja kumuuliza kaifia ya sifa za Allah pale aliposema Arrahmanu ala al-arshi istawa kaifa stawa, nieleze ya Imam namna gani Allah istawa ala al-arsh. Akamuuliza kuhusu kaifia. Imam Ahmad akamwambia fa atraqa al-Imam Malik rahimahullah. Imam Malik alipoulizwa swali kama hili aliinamisha kichwa chake, thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, waqad alatuhu ar-rahdha, yani al-irq. Alipoinama mpaka anainua kichwa, jasho linamtiririka, linamfumuka jasho, hayaan min Allah ta'ala. Faqal, akamjibu akimwambia al-istiwa'u ma'lumun, ile namna ya istiwa ala al-arsh, istiwa'un ala al-arsh inajulikana, wal kaifu majhul, lakini kaifia yake, namna yake alivyokaa juu ya arsh majhul, haijulikani. Wal imanu bihi wajibu, na kuamini istiwa'un ala al-arsh ni wajib, kwa sababu Qur'ani imethibitisha hivyo. Kisha akasema wasu'alu anhu bid'ah, na kuuliza swala kama hilo ni bid'a, yani ni uzushi. Wama araka illa rajula su'in, na mimi ninakuona wewe ni mtu mbaya. Manake unataka kufanya tashtitul adhhan. Kuna mtu anaweza akaleta swali, sio swali la kutaka ufahamu, ni swali la kuwatoa watu katika ufahamu sahihi. Kisha amara fa ukhrija min almajlis, Imam Malik akaamrisha yule mtu aondoshwe katika ile majlisi ya elimu. Haya maneno ameyataja al-Imam al-Lalakai katika kitabu Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa, mujalladi wa kwanza, safha ya 214, wakati alipokuwa akizungumza au akifafanua baadhi ya aqida za Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hizi ni athar na ni nukuu za salafu salih ridwanullahi alayhim. Leo tumesoma nukuu katika maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnati wal jamaa, katika msimamo wa wema waliotangulia katika sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani si tunapita. Maneno nafikiri yatakuwa yameeleweka. Kwa leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
FaaidaTV, faida tupu.